Nilihisi muda wangu umeshafika, lakini haikuwa hivyo.
Jamani, mimi nadhani tuendelee kumtafuta Zinga.
Mke wangu, naomba tukatulie nyumbani.
Chopele, najua unaumizwa na kinachoendelea katika himaya yetu, na mimi pia naumizwa. Naomba tuungane ili kuitetea himaya yetu. Naamini tunaweza kufanya jambo tukiwa wawili.
Mume wangu, mbona unahema hivyo?
Sio wapuuzi ambao nataka kuangamiza himaya yetu.
Hauwezi kulizuia hili, tunahitajika tuwe wapole kwanza.
Mke wangu, unasema niwe mpole?
Hakuna la kufanya, aidha uwe mpole au uchague kifo.
Nini shida mtukufu?
Nimeungua
Wapi?
huku.
Imekuwaje umeungua huko mtukufu? Mbona sio rahisi? Tunaweza kuzungumza?
Ndio tunaweza.
Mtukufu, nimekuja ili tupange mipango vizuri ya mimi kuwa mtawala katika himaya hii.
Heshima yenu.
Nawe uheshimiwe.
Mtukufu. Hali ya Ndembo inazidi kuwa mbaya. Tulikuwa tunakuhitaji katika kituo cha kutolea huduma.
Mtukufu, unaenda kutibia na chakula?
Hawakuhusu.
Mtukufu, Ndembo amefariki.
Kifo chake sio cha kawaida, inaonekana kapewa sumu.
Kipara, hivi tunawezaje kuamini hawa watu? Vipi kama itakuwa ni hadithi ya kutunga au ni njama zilizopanga na Zinga?
Hapana, hawa watu hawapo pamoja na Zinga, kwa sababu hata Zinga mwenyewe amenifu.
Amekufanyaje? Amekufu nini?
Amna kitu.
Baba, kuna nini kinaendelea? Watu wanasema imeingia laana. Na maana pakuchi.
Mwanangu, ingia chumbani kalale. Kalale mwanangu.
Naweza kuingia ndani?
Eleza shida yako.
Nahitaji kumuona Abigail.
Baba dagire baba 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 dagire baba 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 dagire baba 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 dagire baba. Baba dagire baba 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 dagire baba baba dagire baba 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 dagire baba.
Tukusaidie nini?
Kifo cha Ndembo kimeniumiza sana. Mpaka hivi sasa bado najiuliza sumu ya aina gani na ni nani ambaye amemwekea sumu.
Chifu, mimi nadhani bado tuendelee kufanya uchunguzi. Atajulikana tu ni nani msaliti.
Ni kweli, lakini inashangaza sana. Sawa, waambie wenzio na maaskari wajiandae, tuondokeni nyumbani.
Agwe mama, agwe mama, agwe mama, agwe mama, agwe mama, agwe naye bohe, agwe mama, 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 agwe.
Nani yupo nyuma yako katika hili swala?
Chupa mbili nyingine ziko wapi?
Umeulizwa chupa mbili ziko wapi? Unashindwa kujibu. Inamaanisha wewe ni kiburi eh? Nani amekutuma na chupa mbili ziko wapi?
Vipi?
Nilikuwa nakimbia kiti,
Sasa kwa nini utembee hali ya kuwa unajua ni hatari?
imenibidi nifanye hivi. Nimetoka kwa Abigail, sababu yeye pekee ndo anaweza kuondoa hii laana.
Wewe umejuaje?
Ni yeye ndio anahusika.
Inavyosemekana kwa sasa hauna nguvu yoyote ya kichawi. Umekuwa dhaifu.
Ah, subutu waniguse ni wachane chane na viwembe.
Kama kweli una nguvu ya kichawi, kwa nini umekuja kujificha hapa kwangu? Na hata vibaraka wako walivyokuja, ulishindwa kutoka nje.
Labda nikwambie kitu Kipala, kwa usichokijua, hii laana mimi ndo nimeileta.
Ah, wapi. Unawezaje wewe kuileta laana alafu ukakimbia kiti?
Wewe naona unahitaji nikugeuze kuku. Nitakugeuza kuku, wewe neng'eneka tu.
Una nini tanti? Kama kweli una uwezo wa kunigeuza kuku, nigeuze tuone. Nigeuze? Sasa basi, naenda kuambia wanaimaya wote kuwa umejificha hapa nyumbani kwangu.
Kipala, tuliza mtoli, nyama ziko chini. Wewe mtoto wa kiume inatakiwa uwe na kaba. Doko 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 nini? Unakwenda kuwaeleza wanaimaya? Utafinywa na wachawi wa himaya hii. Pala kama kisturi.
Jamani, tumekuja hapa sio kwa ubaya. Naomba mtusikilize.
Abigaili, wewe pekee ndio unaweza kuondoa hii laana.
Kivipi?
Mimi nadhani kama utaenda kwenye mizimu na kuomba radhi, basi laana itaisha na mizimu itatusamehe.
Chaupele, umezipata wapi hizi chupa?
Mzee Ibraah, umewezaje kupata hizi chupa?
Huu sio muda wa kuelezana. Nakimbizwa na nyoka. Chukua hizo chupa.
Kama wanakukimbiza, basi muda si mrefu kutokea sasa watakukamata. Mimi nahitaji chupa mbili tu, chupa ya ntanzi na chupa ya bila, ili wakikukamata iwachukue muda kugundua kama kuna chupa zimetoweka.
Nitazijuaje sasa?
Mwingi sana nakubembeleza wewe uniambie nani aliyopo nyuma yako, lakini unajifanya nunda, hutaki kusema nani amekutuma. Sasa nataka uniambie chupa niliyomhifadhi Bila na Ntanzi umezipeleka wapi? Kinyume na hivyo na kuua.
Kifo niue basi, niue.
We ni kiburi eh?
Niue.
Chifu, samahani chifu wangu, naomba tusimuue huyu mzee, kwa sababu tutakapomuua tutashindwa kutambua ni nani aliyemtuma, na pia tutashindwa kujua chupa ya Ntanzi pamoja na Bila viko wapi kwa sasa.
Ntanzi na Bila hawaniumizi kichwa, ni viumbe wadhaifu sana.
Dawa zako zote niliziandaa na niliziweka sehemu salama. Karibu shemeji.
Asante.
Karibu tukae.
Usijali shemeji. Mtukufu, nina mazungumzo na wewe faragha.
Vipi tani? Mbona kama huko sawa?
Mambo yamekuwa tofauti na tulivyopanga.
Kivipi?
Mzee mmoja kutoka himaya ya Nzeba ameiba chupa mbili. Chupa moja ndio amehifadhiwa Ntanzi.
Sasa wewe unapata hofu ya nini?
Ina maana hujui napata hofu ya nini? Tulipanga mipango kuwa Ntanzi ndio atanisaidia mimi kuwa chifu wa hii himaya, na hatujui aliyechukua ana malengo gani. Kama atamuua, unadhani tutafanikiwa?
Watu wa himaya ya Nzeba, himaya yao tumeishikilia sisi. Wanatafuta namna ya kujikomboa.
Una uhakika gani juu ya hilo? Na itakuwaje kama haitakuwa hivyo unavyowaza?
Naomba nifanyie uchunguzi na nitajua tu wapi chupa zilipopelekwa.
Sawa.
Panga, unalia nini?
Njaa.
Eti kaka, hakuna chakula chochote kilichopo ndani?
Una akili kweli wewe? Sisi wenyewe watu tumelala hapa, tuna njaa.
Kwanza kwa chakula kinapatikana wapi? Hajakuwa muda wote tupo kwenye purukushani.
Kumbe sio umbea tu peke yake, hata uchoyo unao, tena hupo kwenye damu. Unawezaje kula peke yako hata kunikaribisha?
Chakula kilichopo kinanitosha mimi mwenyewe. Nawezaje kukukaribisha sasa?
Kweli masikini akipata kuna vitu vinalia mbwata. Umesahau kuwa mimi ndiye nilikuwa nakupa kuku wangu.
Na wewe umesahau kama mimi nilikuwa nakupa umbea. Hebu tulia hapo. Nimekupa hifadhi, kuwa na shukrani walau.
Kwa hiyo unataka mimi nife na njaa?
Hata ukifa una hasara gani wewe? Kufa.
Acha masiala yako kipara. Wewe, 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 hilo kofi la mwana ukome. Eh? Utaki nini? Na nakula. Jinga wewe. Eh? Tulia. Acha jinga. Acha lile. Tulia. Ile kwanza la utosi mimi. Unajua jinga. Eh? Wewe. Wewe. Nakwambia uniwezi kinguvu wala uniwezi kichawi. Haya ni makofi ya mwana ukome na utakula kwa macho. Kwenda. Chakula kitamu barabara.
Natoka naenda kuambia wanaimaya wote sasa. Kama upo hapa nyumbani kwangu, waje wakuue.
Subutu, nenda ukawaambie nikufanye kitu mbaya, utajua ujui na kupiga konzi la utosi.
Ni jambo moja tu likifanyika, Ntazi nguvu zake zitarudi na kubadilika kuwa nyoka.
Ni jambo gani hilo?
Inatakiwa Faume aguse paji lako la uso na kiganja chake cha kulia.
Oyo farasi, inatakiwa tumfate Faume na kumwamrisha anshike Ntanzi, atake asitake.
Hilo linawezekana.
Na haya maagizo, basi tutakuua.
Hatuna muda wa kupoteza. Inahitajika ufanye hivyo kabla hatujakuzuru.
Mlitakiwa mfanye hivyo zamani, lakini kwa sasa mshachelewa.